Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwangu imekuwa ni changamoto, niliamini mapenzi ya Mungu ni mambo yanayonipa furaha peke yake, lakini mapenzi ya Mungu yanatimia pia kwa mambo yanayotuumiza. Kwa jambo lililotokea, moyo wangu umeumia, moyo umeraruka, lakini mbeleni kuna utimilifu wa mapenzi ya Mungu. Baada ya utimilifu wa mapenzi ya Mungu kuna kucheka. Baada ya utimilifu wa mapenzi ya Mungu kuna kuinuliwa. Baada ya utimilifu wa mapenzi ya Mungu kuna kurejeshwa. Mungu aliamini jambo hili likipita kwangu, jina lake halitatukana. Japo sikatai, imani ya Mungu kwangu inanigharimu, lakini kwa sababu ni mapenzi yake nitashukuru kwa kila jambo. Ni mtoto aliyezaliwa peke yake kwenye familia ya aliyekuwa askofu wa Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Emmanuel Daniel Senge na Mchungaji Erika Erasto Kasoga. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 1991. Alipata elimu yake ya msingi kuanzia mwaka 1998 Kibondo, na baadaye akajiunga na masomo ya shule ya sekondari kwa ordinary level shule ya Faraja Seminari kwa Moshi. Baadaye masomo ya advanced level alifanya shule ya Huruma Girls iko Dodoma, na baadaye akajiunga na chuo cha Mtakatifu Filipo Amini Mtakatifu Agustini kilichopo Mwanza. Alipomaliza akaingia kwenye mfumo wa ajira. Amewahi kufanya na shirika la World Vision akiwa kama Community Development Intern kwa muda mchache, lakini pia baadaye akafanya na shirika la LAPF, Local Authority Pensions Fund, akiwa kama compliance officer mkoani Geita, na baadaye akaja akafanya na kampuni ya Tanga Cement akiwa kama assistant communication manager, ilikuwa Dar es Salaam, na mwaka 2016 akawa anafanya na shirika la umeme la Tanzania mkoa wa Shinyanga kama afisa uhusiano na wateja. Na ndio sehemu ambayo amekuwepo kuanzia mwaka 2016 mpaka mauti alipomkuta. Hali ya ndoa, Victoria aliolewa na Victor Salenge tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2017. Ndoa ilifungwa katika kanisa la EAGT Reli, na amefanikiwa kuwa na watoto wa kiume watatu. Kilichopelekea mauti wa Victory ilikuwa ni changamoto ya uzazi. Swala la uzazi kwake halikuwahi kuwa nyepesi. Alikuwa anapatana na changamoto ya kitu kinaitwa placenta previa, kwa maana ile kondo lilikuwa linashuka kwenye njia ya mtoto kutokea. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto za kuwa anatokwa damu mara kwa mara. Kwa ilipofikia kipindi alipokuwa mjamzito, safari ya maisha kuelekea delivery haikuwa nyepesi, lakini Mungu alitushika mkono. Kuna jambo inabidi niliseme, sio kwa ubaya. Alipoteza watoto wawili kabla azae huyu mtoto ambaye tunaye ni wa kwanza. Na wakati amepoteza hawa watoto wawili alikata tamaa, akaona kwamba hawezi kuzaa tena. Katika familia yetu, mimi ni mtoto wa kiume mkubwa. Aliyeko mbele yangu alikuwa ni dada yangu, na yeye alichelewa kupata mtoto, akiwa na pressure moyoni ya kwamba mimi ni kijana ninayetegemewa na yumkini wazazi wanategemea kupata mjukuu kupitia mimi, alafu yeye tayari kashazika watoto wawili. Akaniambia, Victor, tafuta mtu ambaye hata nisumbua uzae naye ili wazazi wapate mjukuu. Nikamwambia sitaweza kufanya hiko kitu. Ikiwa Mungu alituita kuwa wazazi, atatupa watoto. Ikiwa hakutuita kuwa wazazi, kuna kusudi zaidi ya kukaa na kusubiri watoto. Na kama ikatokea muda ukaenda asipotupa wazazi, kuna watoto wengi mtaani ambao hawajawahi kuwa na wazazi. Wengine wamezaliwa wametupwa, tutachukua hao, tutazaa. Alilia sana ule usiku.
Baada ya miezi kadhaa, nadhani miwili mitatu, alirudi akanishukuru akasema asante kwa sababu uliniomba. Baada ya hapo Mungu akamfungulia mlango akazaa watoto wawili wa kiume. Alipokuwa anaelekea safari ya kupata mtoto wa tatu, mimi moyo wangu ulikuwa umesita. Nikamwambia mke wangu, moyo wangu unagoma mimi kuendelea na swala la uzazi. Hawa wawili waliotupa yatosha. Tunaweza kurudia ajenda ile ya kutafuta watoto ambao hawana wazazi. Tuchukue angalau mmoja, tumuasili awe mtoto wetu. Akanitia moyo. Huwa tunazungumza usiku mara nyingi kuanzia saa 6 saa 7. Akanitia moyo, akarudia maneno ambayo nilikuwa nasema mimi kwa sababu ya uoga niliyokuwa nimeingia. Akaniambia, hapana, Mungu yupo, muamini, atatupa uzao na tutaendelea mbele. Nilikataa ule usiku, ikawa ni mazungumzo akachukua wiki nzima. Baadaye moyo wangu ukayeyuka, tukakubaliana kupata mtoto wa tatu. Alipokuwa kwenye safari ya kupata mtoto wa tatu, akaenda moja kwa moja akaniachia mtoto wa tatu ambaye sasa hivi bado yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Safari yake inawezekana kabisa ilikuwa ni kunyanyua hiki kizazi ambacho Biblia imesema kwamba tazama wana ni urithi, maana uzao wa tumbo ni nini? Thawabu. Inawezekana Mungu aliniruhusu mimi na yeye tukutane tuoane ili hawa miamba watatu waje wazaliwe. Inawezekana kabisa. Kwa lile kusudi ambalo Bwana ameliweka juu ya hawa watoto, kwalo nitaishi. Ndugu, niombeeni.